Kutwa mnacheza na Dar Young Africans, wananchi wakiwa katika kiwango bora sana, wakiwa wamewaka. Ni timu ambayo ukikutana nao ni lazima itapata bao. Kama utapata nafasi, kwanza mmejiandaaje kucheza hii na hiyo game kama timu ya IHEFU, lakini binafsi wewe mwenyewe kama Mungu anaweza kukubariki na ukapata nafasi siku hiyo, umejipangaje?
Kila jambo anapanga Mungu, nimetoka kusema, lakini pia ligi ni ngumu na IHEFU haifocus tu katika Yanga kwa sababu tunacheza na Yanga, tunacheza na Coast, tunacheza na timu tofauti tofauti. Si focus yetu ni kupambana ili tuweze kupata pointi 3. Yanga ni timu kama Yanga ni timu kubwa, tunaiheshimu na ni timu ambayo ipo katika kiwango kizuri, lakini hata sisi pia tupo katika kiwango kizuri. Hatuibezi kwa sababu wao wana daraja lao na sisi tuna daraja letu. Tumejiandaa vizuri kwa kupambana katika game hiyo inayokuja. Naamini kwa jinsi tulivyopambana na maelekezo ya mwalimu na kwa jinsi wachezaji walivyokuwa na ari, tutapambania kupata pointi 3. Lakini kuna utofauti, kuna pointi 3, kuna draw na kuna kupoteza. Kikubwa ni kheri tu kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie nguvu na kuamka salama kuzitafuta pointi 3 kwa kheri zake Mwenyezi Mungu. Lakini lolote litakalotokea ni game. Yeah.
Mechi yenu na umekuja dirisha dogo, lakini mechi ya IHEFU na Yanga inakuwa mechi kweli. Na watu wengi sasa hivi wanaamini kwamba IHEFU, mpaka kuna kipindi kuanzia msemaji na baadhi ya mashabiki walianzisha ile kampeni kwa maana ya kuitaka IHEFU mpoteze mechi, na IHEFU katika michezo mingi kama mitano alikuwa hajapata ushindi. Sasa hivi mnaenda kukutana, mmekutana huku Dar. Huoni hii haiwatishi kwamba kuona kama kazi itakuwa ngumu sana kwenye huo mchezo?
Thanks. Mimi sipo katika siasa za mpira. Mimi ni mchezaji mpira. Nimekuja kwa sababu ya kupambania timu. Mengine nawaachia wadau, mengine nawaachia washabiki, mengine nawaachia viongozi. Kikubwa ni sisi kupambana kuipigania timu yetu kupata pointi 3. Iwe tunacheza na Yanga, iwe tunacheza na Azam, iwe tunacheza na Mtibwa. Siasa za mpira ni nyingi, lakini siamini kama zinahusu sana katika career yetu sisi ya football. Kikubwa mchezaji ni kupambana na kujiandaa kwa game yoyote, sio game tu kubwa ama game ndogo. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Napenda sana kumtaja Mungu kwa sababu ndo kila jambo langu na kila jambo letu, na ndo maana hata kata kuanza kufanya mazoezi ama kuanza kujiandaa lazima tumshirikishe Mungu. Mimi naamini tunapambana kwa sababu ya IHEFU, tunapambana kwa sababu ya mashabiki wa IHEFU, tunapambana kwa sababu ya wadau wa IHEFU. Yeyote ambaye yupo karibu na sisi basi inshallah tuombe dua na sisi kupambana ili kuweza kutafuta pointi 3 kama tunavyotafuta katika timu nyingine. Yep.
Kwako personally kama goalkeeper, miongoni mwa ubora wa Young Africans, game inapokuwa ngumu wanamtegemea mtu kama Stephane Aziz Ki ambaye amekuwa ni tunasema free kick taker ambaye anapiga mipira, na mara nyingi makipa wameonekana kulaumiwa, labda baadhi wakiamini makipa wanafanya uzembe, wapo waamini labda wanamwachia, lakini amefunga zaidi ya magoli yao zaidi ya makipa watano. Wewe umejipangaje binafsi kuona kama Stephane Aziz Ki kwenye hizo mipira ya foul?
Hususan mimi kama Khomeini kiukweli siwezi kuizungumzia Yanga. Napenda kuizungumzia sana timu ambayo niliopo. Kuna wachezaji wanapiga free kick wazuri sana katika timu yetu.
Watakuwa hawakupigii sasa, lakini siku hiyo utapigiwa na mpinzani.
Akiwa maarufu Shekere, na nimepambana kwa kila timu. Siwezi kujiandaa kwa sababu ya Aziz Ki, siwezi kujiandaa kwa sababu ya mchezaji fulani ambaye anatoka Yanga. Najiandaa kwa kila timu ambayo naweza kukutana nayo.
Kwa hiyo umehofi?
No comment.
Yeah?
No comment.
Kwa hiyo uogopi labda yale mashuti yake?
No comment brother.
Bana, basi cha mwisho cha kuongea pale na mashabiki wa IHEFU Football Club wanaokutazama.
Kikubwa tupate support kwa watu ambao wanaipenda timu ya IHEFU na tupate support kwa wadau na mashabiki wa Mbalali. Timu ambayo ni mama, timu ambayo inapambana, timu ambayo bila dua zao hatuwezi kufika wala hatuwezi kufikia malengo yetu. Sisi tutapambana, lakini kheri zao zinatoka kwa dua zao ambao Mwenyezi Mungu akiweza kuzipokea basi tutafanya vizuri. Tunawaahidi kwa uwezo wa Mungu tutapambana kwa kadri ya uwezo wetu ili mradi tuweze kupata pointi ambazo Mwenyezi Mungu ametupangia.
Allahu Akbar.
Allahumma amin.
Ndio nimejua jana maana ya Allahu Akbar, God is great.
Yep. Yeah.
Nilikuwa sijafahamu.
Na ndo kila sababu ya maisha ya mwanadamu yote.
Sahihi sana.
Yep.
Bana, kila anayemtukuza Mungu basi wote waseme huko amen. Bana, mtazamaji wa Spoga, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Muito obrigado. Joga Bonito Football.